Aliitwa ambazo zinahakikisha mtu ambaye aliitwa, na wakati tunamwona tunasema kweli kweli huyu mtu aliitwa. Amen, amen. Wenyewe walitoka wafanye nini? Mungu mama jamaa. Walioitwa, wakati uliitwa lazima tuone, wakati uliitwa lazima tukutanishe vitu vitatu kwa maisha yako, maana uko na misio, maana umeitwa ili utumwe. Kitu cha kwanza kikubwa sana ambacho tunataka saa hizi kukichambua chambua pamoja na wewe ni kitu ambacho kinapatikana kwenye shairi lake la kenda ambacho kinasema ya kwamba mtu ambaye aliitwa, mtu mwenye aliitwa lazima aishi maisha ya utakaso. Ambia mwenzako, unajua kushika pesa? Mwambie siache kuniangalia. Anasema nimekamata hii mikono yangu, ninagusa kwenye midomo yako kwa kusudi na lengo moja, nikutakase, nikutengeneze, kwa sababu wakati nitakutakasa una misio, una neno lenye utenda pia watu wote lenye mimi nitakuruhusu uongee nao. Anasema lazima ule mtu anapokubali mwito, anapokubali mwito ambayo amepewa, ambaye amesikia sauti na mwita, inasema Kape uko wapi? Inasema Kasema uko wapi? Inasema Katema uko wapi? Inasema Katungu uko wapi? Anasikia ile sauti na baadaye anaikubali, anakuja polepole anasogea. Anashiki kitu kimoja ambacho kinaitwa utakaso. Na ile utakaso wakati anaishi ile maisha ni kwa sababu kwenye anaenda kuko vita yenye atakutana nayo, na asipojitakasa ataanguka kwenye shamba la mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie unashindwa kwa sababu hujui kujitakasa. Sasa mbona unashindwa kumwambia? Mwambie unashindwa kwa sababu hujui.